Rafiki yangu nampenda sana, huwa namsema anaitwa Dosa, William Dosa. Yule na mke wake wamenifundisha maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanipeleka huko, tunaenda mahali mbali huko. Wakati huo nilikuwa naishi Mzumbe Morogoro. Nafika kule sijui kuomba, lakini wanavyoomba mimi niko nyuma tu hapa. Niko nao tu hivi. Yaani masaa yaende, masaa 4, huyu mzee vipi? Yaani wapo tu. Akishika mikono yake nyuma hivi, hey, kitaumana.
Ndio.
Lakini maombi ni mazoezi.
Yes.
Mambo ya kiroho pia ni mazoezi.
Ndio.
Kufunga ni mazoezi.
Yes.
Unajaribu. Hebu nijaribu leo kufunga mpaka saa 12 na kuwaje? Asubuhi sinywi chai, mchana sili, jioni. Siku ya kwanza nimeweza. Hey, haleluya Bwana. Nakula, kesho naanza. Hebu nianze siku 2 na kuwaje? Hata kufunga tatu kavu, mtu anakwambia amefunga 40, usifikiri 40, hiyo 40 amefanya mazoezi kwanza.
Ndio.
Yaani ameacha kula vyakula. Yaani unaweza ukaacha kula, tumbo lizoee, unaweza ukaacha kula asubuhi, ukala mchana, jioni hauli. Unaposa kuya zile 40 hazikusumbui.
Yes.
Hasa wewe umekula ugali na njegere na bamia, dagaa mchele, alafu kesho naingia 40.
Ndio.
Leo 40 utakufa.
Yes.
Bwana asifiwe. Utakufa na umefunga. Umekosa nini? Akili. Tumbo lazima lizoee. Tatu kavu najiandaa. Asubuhi sili, nakula mchana, jioni sili, nalala.
Ndio.
Kesho nakula asubuhi, mchana sili, jioni sili, nalala. Ukiingia tatu kavu, tumbo limezoea.
Yes.
Mwenzangu tatu kavu jana kala bamia, makande. Ya, makande na mtindi.
Ndio.
Halafu asubuhi niko tatu kavu. Ikifika saa 6, hey, unasikia kama vyura tumboni. Mtindi unatafuta sehemu ya kutokea hapo.
Yes.
Makande yametuna huko tumboni, utakufa.
Ndio.
Tumia akili, pigie Bwana makofi ya shangwe.
Mama. Amina.
Naongea na mtu hapa.
Yes.
Kitabu cha Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahiroth kati ya Migdoli na bahari, ukabili Baal-Sefon, mtapanga mbele yake karibu na bahari. Na Farao akasema katika habari ya wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitakufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye akafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mpigie Yesu makofi yanayostahili.
Yes. Amina.
Kuna wakati mwingine Mungu hufanya migumu mioyo ya maadui zako ajipatie utukufu.
Yes.
Mungu hapa anasema nataka Farao ajue kwamba niko mimi mtawala.
Ndio.
Mungu niko ambaye niko, nitaufanya moyo wake kuwa mgumu.
Yesu.
Kumbe kuna wakati Mungu hufanya moyo wa adui yako uwe mgumu. Yaani umemshinda namba 1 anakwenda namba 2.
Ndio.
Ukimshinda namba 2 anakwenda namba 3. Namba 3 anakwenda namba 4. Yaani anatafuta mbadala mbadala. Jua Mungu kafanya moyo wake mgumu ili amfyeke apotee.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mungu ni wa ajabu sana. Kuna mambo mengine hayatokei bahati mbaya, ni mipango ya Mungu. Mipango yetu si mipango ya Mungu. We kazi yako ingia vitani tu.
Ndio. Yes.
Ingia kwenye vita.
Ndio.
Kataa ukaa ng'ambo ya mto.
Jina la Yesu.
Pangua, pangua mawe.
Yote.
Pangua milima.
Ndio.
Pangua, pangua, pangua. Kwenye bonde jaza kifusi.
Jina. Yes.
Ulimwengu wa roho jaza, jaza, jaza.
Halafu utapita katikati ya nchi kavu kwenye maji.
Amina.
Katikati ya kilio, wengine wanalia, wengine wanalia, wewe unapita unaimba wimbo mpya. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu majaribuni. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Hapo hapo watu wanapolia, wewe utapenya hapo hapo na kicheko.
Yes mama.
Kwa nini? Una Mungu moyoni.
Aliye hai.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mstari ule wa 5 Biblia inasema mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hawa watu. Na wakasema, ni nini jambo hili tulilotenda kwa kuacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandaa magari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Misri na makida juu ya magari yao yote. Na Bwana akaufanya moyo wa Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa jeuri. Bwana asifiwe.
Amina.
Watu walikuwa watumwa, wanatumwa kata majani, chimba chokaa, ponda mawe.
Ndio.
Lakini wakati wa Bwana umefika. Biblia inasema kwamba wakatoka kwa jeuri.
Shauri.
Nataka nikwambie, nyimbo zikiimbwa hapa, mtafakari Bwana, tafakari maandiko.
Hey. Yes.
Wanasema jeuri yangu mimi ni Yesu Mnazareti, fahari yangu mimi ni Yesu Mnazareti.
Hey.
Yaani kwani wewe una jeuri wewe?
Hey.
Wewe una ubavu wewe? Fahari yako ni Bwana, nguvu zako ni Bwana.
Yes.
Ndio maana wakichimba mashimo wanadumbukiaga wenyewe, ni Bwana.
Ndio. Yes, mama.
Nataka nikwambie ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ndio. Yesu aliye hai. Yes.
Sasa wewe watu ambao walikuwa wanawatumikia lakini wakatoka kwa jeuri.
Hey.
Mtu ameandaa magari 600
Ndio.
kufuatilia watumwa warudi, watumwa wangu ambao nawamiliki warudi, magari 600, wanajeshi, maakida.
Hey.
Lakini wana wa Israeli waliendelea mbele wakimwangalia Bwana na Musa mtumishi wake.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mahali popote ambapo kuna Yordani na kuzuia, nataka nikwambie mchana wa leo, geuka, mwangalie Bwana, mwangalie Bwana, mwangalie Bwana, usiangalie watu.
Hey. Yes. Yes, mama. Ndio. Yes. Ndio.
Tatizo lako wewe, umechukua watu ukawaweka nafasi ya Mungu.
Ndio.
Yaani kama mjomba wangu asipotokea hapa, mimi kwisha. Mungu anakaa pembeni, maana mjomba umemfanya amekuwa nani? Mungu. Lakini ukisema ninamngoja Bwana hapa hapa, Bwana atanitokea.
Ndio. Yes.
Bila shaka mkono wa Bwana utanitoa hapa.
Ndio.
Nataka kuambia unatoka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maana Mungu hapingani na neno lake. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kutoka 14 mstari ule kuanzia wa 10 Biblia inasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakiinua macho yao, tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana na wakamwambia Musa, je, kwa sababu ya kuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tatizo linapotokea, usianze kulaumu viongozi.
Ndio.
Wana wa Israeli walipoona majeshi yanakuja, farasi zinakuja, badala ya kukaa kwenye maombi, we Musa, hii ndio nini sasa? Kwani kule kulikuwa hakuna makaburi? Haya, umetutoa.
Tumekufuata, Wamisri hawa wanakuja. Ukiwa kwenye changamoto yoyote usilaumu viongozi.
Amina mama.
Jikague wewe kwanza, upande wako na Bwana mmekaakaaje?
Yes.
Je, wewe ni mwenye haki mbele za Bwana? Lakini wewe ni kulaumu tu. Naona kwa kweli viongozi wakina mama wanalegalega. Wewe ndio umelegalega. Walipolega wewe simama hapo, tia nguvu.
Ndio. Yes.
Pambana.
Ndio.
Hili swala hili viongozi wangelikalia hili lingekuwa sawa. Wewe umekalia waga wapi?
Ndio.
Hata wewe ni kiongozi.
Yes.
Umeokoka. Wewe ni mwanajeshi wa Bwana.
Ndio.
Wewe ni rungu la Bwana.
Yes.
Silaha zake za vita.
Ndio.
Anakutegemea wewe. Ukiona mahali pameshindika, pana shida, wewe jitokeze pale. Ziba pengo.
Yes.
Najua viongozi hawa hawaeleweki. Wewe unaeleweka? Wewe si uko humo humo humo?
Ndio.
Basi na wewe hueleweki. Kama wewe unaeleweka, toka katikati yao.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes.